Shukran za Channel 1, kipindi hewani ni Tamrini. Hii leo tunaangazia uhifadhi ama sheria iliyopo kuhusiana na data ama taarifa za kibinafsi. Je, mtazamaji, unajua taarifa zako za kibinafsi kuhusiana na wewe hazifai kuwa pale nje kiholela tu? Na unajua kwamba mwaka wa 2019 serikali iliweza kupitisha sheria ya kuhifadhi taarifa hizo ama ukipenda data. Kwa hivyo hii leo tutakuwa tunaangazia sheria hiyo iliyotiwa saini mwaka 2019, ni vipi vinavyoambatana navyo, na je, iwapo mtu atakiuka sheria hiyo ama mtu atakiuka taarifa zako ama kuzipeleka ama kuzisema taarifa zako za kibinafsi pale nje, unaweza kumchukulia hatua gani? Studioni siko peke yangu, niko naye Benson Mugambi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia, atatusaidia tu kuelewa hili ama kulichambua hili kiundani zaidi. Na wewe pia kumbuka, iwapo una maswali ama mchango wowote tu kuhusiana na mada hii leo hapa ndani, unaweza kutuma ujumbe wako ama kuchangia ama pia kutizama tu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mazungumzo haya yanakujia moja kwa moja iwapo kwenye Facebook, Twitter au hata YouTube. Kama hauja like ama kufollow, basi fanya hivyo na utakuwa wa kwanza kila mara kupata mazungumzo yetu na mijadala yetu ambayo inakujia moja kwa moja kila siku kutoka hapa ndani ya KBC Channel 1. Nisiseme sana. Shukran sana Bwana Benson Mugambi kwa kutenga muda kuja kuzungumza nasi hapa KBC.
Asante sana Zainab.
Naam.
Na natumai tutaweza kujadiliana kwa kipana kuhusu utunzi wa taarifa za kibinafsi ama ile tunaita personal data protection, kwa sababu tuko na taarifa zetu zimetapakaa kila mahali.
Naam.
Ukiangalia kwenye enzi tuliopo, wakati kuna mitandao mingi ya kijamii, wengi wetu tumeweka taarifa zetu za kibinafsi wazi, na hii iko na hadhara zake. Hili ni jambo ambalo tunafaa kuzungumzia kwa kipana, tuweze kuelewa athari za kutotunza habari za kibinafsi na pia tuweze kuangalia sheria ziliopo. Hizo sheria zinapatia mwananchi wa kawaida haki zipi, na iwapo kuko na shida unaweza ukasaidika kivipi? Hii ni mambo ambayo tunafaa kuzungumzia.
Naam. Umesema kwamba taarifa zetu ziko pale nje, taarifa zangu za kibinafsi ziko pale nje. Katika ulimwengu huu wa utandawazi, kila kitu sasa kiko mtandaoni, watu wanakwenda digital wenyewe wanasema. Tukisema taarifa za kibinafsi, pengine tu kwa manufaa ya mtazamaji, ni taarifa kama zipi?
Tukizungumzia taarifa za kibinafsi tunazungumzia ile personal identifying data, ile ambayo nikiangalia hivi najua huyu ni Zainab. Kwa mfano jina lako, hiyo ni taarifa yako kibinafsi. ID number, nambari yako ya kipande ile ya identification, hiyo unafaa kuitunza vizuri sana kwa sababu hiyo ni personally identifying. Pia tunaangalia habari zingine, kwa mfano siku yako ya kuzaliwa. Tukiangalia address, mahali unapoishi, sanduku lako la posta, hii yote ni personal identifying. Hii yote ni habari za kibinafsi ambazo zikiangukia kwa mikono ambayo haifai inaweza ikakupea tashwishi mingi sana. Yeah.
Pengine status zile ama kama Zainab Said umeolewa ama hujaolewa, Benson umeoa, hiyo pia ni miongoni mwa
Kweli kabisa. Hiyo personal status, hata tukiangalia hii marital status, umeolewa hujaoa, hiyo sexual orientation, hiyo pia inaweza ikatumika kukudhuru kwa sababu jambo ambalo tunafaa pia kukumbuka ni kwamba wakati tunazungumzia habari za kibinafsi, ikiwa kivyake moja moja haina madhara yoyote, haina tatizo. Kwa mfano nikichukua namba yako Zainab ya simu na nisiweze kuiunganisha na jina lako, hakuna adhari iliyopo.
Naam.
Lakini tukiangalia kwa fraud ambayo iko kwa siku hizi kwa sababu ya utandawazi and all that, tutakuja kuzungumzia hii baadaye. Ukiangalia vizuri utakuta ya kwamba wakati unaunganisha hii habari za kibinafsi ukiziweka kwa pamoja, hii combination.
Hii ndio inaleta athari kubwa.
Naam.
Ya, kwa hivyo ni jukumu lako kujaribu kuhakikisha kwamba habari zako za kibinafsi mahali ziliopo haziko one place. Na kama zipo utazitunza vizuri. Kwa sababu zikiangukia mikono ambayo haifai, madhara ipo mingi ambayo tutaangalia.
Naam. Sasa kabla tuende mbele zaidi turudi nyuma kidogo. Kabla ya kuwepo sheria hii, je, kulikuwa na athari zipi ambazo mtu kama mimi na wewe pia tulikuwa tunakodolewa nazo macho?
Tukirudi nyuma kidogo kwa historia ya dunia ama ya ulimwengu vile imekuwa ni kwamba hatujakuwa tukisambaza habari zetu kwa kipana. Kwa sababu teknolojia ndio imekuja ikapanua jinsi ambavyo watu wanavyoweza kucommunicate, vile watu wanabadilishana information na mambo kama haya. Kitambo kidogo utapata ya kwamba tukuwa na simu za rununu, kompyuta hazikuwepo, mtandao haukuwepo. Wakati kompyuta zimekuja zikakuwa common place. Ukapata karibu kila mtu ako na kompyuta, kila mtu ako na simu. Kama wewe Zainab, saizi wewe uko na simu yako. Sasa wewe ni candidate kubwa sana wa kukua attacked.
Yeah.
Na kuna attacks mingi zinaweza tokea ambazo tutaweza kuangalia. So history inaonyesha ama historia inaonyesha ya kwamba hakukuwa na haja ya kuwa na wasiwasi kutunza hii personal identifying information. Mpaka teknolojia ikakuwa imeingilia sana maisha yetu. Unapata habari zetu zote ziko mtandaoni.
Ziko mtandaoni.
Na unapata kampuni pia zimekuja. Kwa mfano hizi kampuni za social media, mitandao ya kijamii ambayo imeweza ikaingia mpaka kwa nyumbani mkwako. Ukiwa umeketi nyumbani unaweza ukazungumza na dunia mzima.
Kweli.
Sasa hii utandawazi ndio chanzo kubwa cha kufanya tuwe na sheria mpya ya kutunza habari za kibinafsi.
Sasa kwa hivyo umesema kwamba mitandao ya kijamii ama ndio inatusaidia kufanya mazungumzo, sema kwa mfano Facebook, kuna WhatsApp, kuna Twitter, kuna pengine Instagram, siku hizi mpaka kuna Snapchat ina iko.
Twitter, WhatsApp, TikTok.
Naam, kama hizo zote, TikTok pia inasaidia katika kusaidia mawasiliano. Lakini ili uwe na akaunti katika mifumo hii yote lazima uwe kuna taarifa zako za kibinafsi wazi unaoingiza pale ndani, ndio unafungua akaunti yako.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa unajulikana huyu ni Zainab, huyu ni Benson ama huyu ni nani. Sasa iwapo taarifa hizi zangu nimeziandika pale zitapatikana kule nje, je, pengine mimi kama Zainab ninaweza kuchukua hatua gani?
Jambo la kwanza ni kujua ya kwamba haufai kupatiana habari zako ambazo haujaitishwa. Limit what you give. Zile information ambazo unapatiana za kibinafsi unafaa kuzipunguza kabisa. Unahakikisha unapatiana zile information ambazo umeitishwa. Kama hujaitishwa simu yako, mbona unaiweka hapo?
Lakini sio ukifungua unakuuliza Gmail account, namba yako ya simu, mwaka wa kuzaliwa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kuna mahali unaitishwa simu, unaitishwa akaunti yako ya email. Kama hujaitishwa ni vizuri kwanza usipatiane.
Naam.
Mara nyingine unaitishwa hiyo address mahali unapoishi. Kama hujaitishwa usipatiane, kwa sababu tunajaribu kupunguza athari zinazoweza kutokea wakati hizi habari zako zinaangukia mikono ambayo haifai. So ukiniuliza mimi nitakwambia jambo la kwanza unalofaa kufanya ni hakikisha upatiani habari ambazo hujaitishwa. Jambo la pili, angalia ya kwamba devices unazotumia haupatiani. Kuna wengine wanapea mtoto simu, mtoto anacheza na simu, wakati anacheza nayo unapata kumekuwa na habari juzi, mtoto ameagiza television inatoshana na ukuta kwa mtandao. Kumbe ametumia simu ya mamake, amefinya tu buttons, mamake anapata delivery inakuja nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu mtoto alichukua simu akabofya bofya
Naam.
akafanya purchase.
Aha.
Sasa tunasema devices zako protect. Hata kama ni kwa kampuni, sio kila mtu ana ruhusa ya kukuja na ku connect kwa hiyo network. Hiyo ni asset yenu ya kampuni, mnafaa kuiprotect. Kwako nyumbani hivyo hivyo.
Naam.
Kama uko na mtandao wa nyumbani, uko na wifi unatumia, nani ana connect?
Hapo kwa Wi-Fi tuzungumzie kuhusiana na hizi Wi-Fi ambazo ni open, zile ambazo ziko public. Serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba hata umekiwa umeketi pale Jeevanjee unaweza kuingia kwenye mtandao na ukafanya mambo yako. Athari ya kuingia katika mitandao hii haswa na pengine rununu ama pengine una ile kipakatalishi chako, athari yake ni nini?
Ukiangalia Zainab, simu yako siku hizi ni kama kompyuta. Simu yako inaweza ikafanya kazi zote zile kompyuta inaweza ikafanya. Kwa hivyo ukiwa na simu pia inakuexpose kwa hacking na data loss na hata SIM swap. Hizo ni adhari ambazo unaweza ukakumbana nazo. Kwa hivyo ukiwa kwenye mahali ya umma, in a public space, usitumie wifi ambayo haujui ni ya nani. Si kwa sababu imeambiwa ni ya free, kwa unakuja na rununu yako unashikanisha, ama unakuja na kompyuta yako wewe unashikanisha, unaanza kuingia kwa hiyo wifi kwa sababu haujui nia ya wale ambao wamepeana hiyo. Hakuna kitu cha bure, tunasemanga hakuna free lunch. So ukiona umepewa wifi ya free ujue utalipia na kupoteza, kupoteza, kuhackiwa.
Pengine
Kuna adhari zake. Kwa hivyo jitunze, usitumie public wifi za bila kujua nani ako in charge, iko secure, you need to be sure. Kwanza, kwa mfano ukienda kwa uwanja wa ndege utapata uwanja za ndege mingi duniani wako na free wifi. Na pia hata kama wale wamepeana hiyo free wifi nia yao ni nzuri, pia kuna hackers, kuna watu pia wameketi kando na wewe, haujui nia yao, wameketi wako na kompyuta yake hapo, ananusa nusa zile password wewe unatia kwenye kompyuta yako ama kwenye simu yako, inaitwa sniffing. Kwa hivyo kama wewe uko na app kwa simu yako na hiyo app unaingia nayo kwenye benki, basi ananusa zile password ulikuwa unatumia. Ukiondoka hapo unakuta benki yako imeachwa bila kitu, umefagiliwa, umeoshwa.
Haya, na inakuwa ni jambo la kutatanisha sana hilo. Nataka tuzungumzie kitu kidogo tu, nadhani pengine pia umekumbana nalo. Kuna baadhi ya maeneo ya kuishi hasa miji mikuu, ukifika kwenye gate pale watakuitisha leta namba ya kitambulisho, leta, na wengine mpaka wanakuambia wanataka kitambulisho chenyewe, wanaandika namba ya simu, majina yako yote kamili. Hatari ya taarifa hizi, na je, unadhani mahali tulipo kwa sasa hivi bado inafaa tuwe tunapeana taarifa hizi zote, hasa katika lango, unawachia tu wale walinda lango pale taarifa zako zote za kibinafsi?
Hilo ni swali nzuri kabisa kwa sababu hata nikiingia kwenye jengo hili nimeambiwa niandikishe jina langu, wakachukua taarifa zangu za kibinafsi. Ndiposa tumesema hii sheria ilikuja ya 2019 Data Protection Act. Hiyo ni sheria nzuri sana kwa sababu hii sheria inahakikisha ya kwamba wale wote kampuni ambazo zinachukua ama zinaandikisha hii habari ya kibinafsi wanazitumia vifaavyo. Kwa hivyo wakikiuka sheria ama in case there's a data breach, basi kuna kanuni za kisheria ambazo zinaweza zikafuatiliwa ya kwamba wanaweza wakashtakiwa, wanaweza kulipa faini, na kama ni mtu binafsi ambaye amekiuka hiyo sheria hiyo ya data protection, anaweza akafungwa jela. Kwa hivyo ni muhimu hata wale ambao wanachukua hii habari ya kibinafsi kuhakikisha ya kwamba pia, na sheria inasema vizuri, unachukua ile ambayo inahitajika. Hakuna haja ya kuitisha watu habari za kibinafsi ambazo hautumii. You need to justify kwa nini unachukua hizo habari. Kama unachukua ID, kwa nini? Kama unachukua namba yangu ya simu, kwa nini? Na utaitumia vipi? Baada ya kuchukua, unahakikisha vipi kwamba hizo habari umezihifadhi vizuri, umezilinda, zisiangukie wakora. Kwa mfano, nafikiri umepigiwa simu mara nyingine na watu ambao wanakuita hata jina lako.
Kweli.
Wamepata namba yako ya simu, wamepata ID yako, wamekupigia simu, unashindwa walipata wapi? So hii ni mambo ambayo wakati utekelezaji unaendelea, kwa sababu ndio utekelezaji umeanza. Tunatumai ya kwamba kwa siku zijazo hii mambo itakuwa na kulingana na Matarajio ya wananchi wengi ni kwamba hii ukora ya SIM swap pia itaweza ikapunguzwa. Ndio utapata kwamba kampuni pia za simu wameweka pia mikakati ya kuhakikisha ya kwamba ile process ya kufanya SIM swap iko a bit tighter, kwa sababu simu yako ikifanywa swap, kuna hadhari mingi zinaweza zikatokea. Ya kwanza ni kama unatumia simu yako kuenda kwa benki, basi unaweza ukaibiwa pesa zako. Kuna hadhari ya identity theft, impersonification, mtu anajifanya wewe ndio mimi. Kwa hivyo huyo mtu akiweza kuswap tu simu yako, ako na sim card yako, basi ako na hizo habari zako zingine ambazo zinaweza zikasema wewe ndio Zainab, basi wewe unapatwa na adhari mingi sana. Na ndiposa tunasema hii sheria inafaa kutekelezwa vilivyo.
Bila shaka ni visa ambavyo vimekuwa tumeona mtandaoni watu wakilalamika kwamba visa vya ulaghai tu kwanza wa mitandaoni wa simu, mtu yuko kwenye simu mara anaona ujumbe unamkujia atume pesa, ama una ujumbe unakuja ile anaambiwa aingize nambari yake ile ya siri. Sasa nataka tuzungumzie kitu, kwa mfano mimi kama Zainab, ile namba yangu ya siri ya M-Pesa ni moja, ile ikiingia kwenye Gmail account pia ni hiyo, kwenda kwenye account ya benki pia ni hiyo hiyo moja.
Moja.
Sasa hii huwa ni kwa sababu unajua ukiziweka tofauti kukumbuka tena huwa ni tabu, lakini sasa hatari ya kuwa na mtu ambaye pengine ana mazoea kama mimi hivi ni gani?
Shida. Umesema kweli, ni vizuri kujielimisha jinsi ya kutunza nywila zako, passwords. Utapata siku hizi kila kitu iko na password na pin, na ni muhimu sana. Usikuwe na simu ambayo haina password. Ni kama kuacha mlango wako wazi kwa nyumba yako, ama kuwa na nyumba ambayo haina mlango.
Hata simu.
Hata simu inafaa kuwa na password. Email, kila kitu inafaa kuwa na password na pin. Lakini kuna vile tunasema unafaa kutunza passwords ama pin zako jinsi unavyotunza nguo zako za ndani. Kwa mfano, unafaa kuibadilisha often.
Inafaa kama kipindi gani?
Yes, sio unakaa mwaka moja hujabadilisha pin ama password. Yes, kama nguo zako unabadilisha kila siku, hivyo ndivyo unafaa kubadilisha nywila zako ama passwords ama pin. Hiyo ndio jambo moja. Namba 2, haufai kuiweka mahali kila mtu anaona. Haufai kuiandika chini. Kwa hivyo weka ambayo utakumbuka.
Mambo ni mengi.
Na usiweke ile ambayo ni rahisi kwa mtu kuguess.
Sasa hapo ndo kuna
Sababu ukiweka jina la mtoto wako, nyanya yako ama babu yako, basi itakuwa rahisi sana kwa mtu kuguess. Hiyo ni hacking. Hiyo guessing your password ni hacking. Tunaita it's psychological hacking. Mimi nakusoma, najua vile una behave, najua what is common about you, natumia hiyo kuweza kuguess password zako. Kwa hivyo haifai kuwa kitu common. So unafaa pia kuhakikisha hausahau, kwa sababu pia nguo zako usahau kuvaa.
Hizo ni rahisi, nambari za
Usisahau. Na usipee mtu. Nguo zako za kibinafsi haupeani. Kwa hivyo hata password usipee mtu. Mara nyingine unapata nyumbani unaambia bibi yako ama bwana yako, unampea hiyo password ama pin kwa sababu ya emergency. Si vyema. Si vyema. Najua hii inaweza ikaleta mjadala mkubwa.
Yeah, inaweza leta mjadala hata usiende huko.
Lakini kulingana na procedures ama tukiangalia katika udhibiti wa habari zako za kibinafsi, haufai kupatia mtu yeyote passwords ama pin zako. Wewe tu ndio unafaa ufahamu. Kwa hivyo hizo ndizo steps ambazo unafaa uchukue kuanzia kwako. Kama vile unasikia mara nyingine unaambiwa safety begins with you. Kila kitu inaanza kwako. Kabla hatujasema serikali haijaweka mikakati, kwanza weka mikakati yako kibinafsi. Ukienda huko kwa mtandao, kama ni kuweka hizo habari za kibinafsi, unaweka ile ambayo umeitishwa. Wacha kuongezea vitu zako.
Wacha kuupdate kila mahali ukienda unasema nimeenda ABCD, nimeenda mahali hapa, nimetoka hapa leo, nimekula hii, tumekuwa na huyu, kwa sababu kuna wale ambao wanataka hiyo information, hizo habari zako za kibinafsi wakichukua zote halafu waziunganishe na zingine, basi unapata umekuwa hacked, impersonification. Mtu ametengeneza akaunti ingine ya Facebook inafanana na yako, anajifanya yeye ndiye Zainab, anaanza kuomba marafiki zako madeni. Kwa hivyo Zainab ajui. Baada ya siku 3 Zainab anaanza kudaiwa. Hiyo ndio tunaita impersonification, na hiyo inatokea sana wakati umepoteza control ya habari zako ambazo zinaku identify, your personal identifying information. Yeah.
Bwana Mugambi, pengine katika dakika za tukizidi tu na mazungumzo hayo, tukizidi kukamilisha, kuna baadhi ya kampuni ambazo zina jukumu hilo la kulinda taarifa hizo za kibinafsi za mtu binafsi. Sasa ni baadhi ya vigezo vipi ambavyo sheria hii inaitaka kampuni za taasisi hizo kuzingatia kwa kina kuhusiana na taarifa za mtu za kibinafsi?
Kwa sasa kama vile tumesema ni kwamba utekelezaji wa sheria ya Data Protection Act 2019 ishaanza. Ni vizuri kampuni zile zinakusanya habari za kibinafsi kwa wingi wamepewa muda wa kujiandikisha kwa ofisi ya Office of Data Protection Office, Commissioner. So wako na muda wa kujiandikisha na wakishajiandikisha wako na process ya kusema sisi tunakusanya habari zifuatazo, tunazitumia kwa namna hii na hivi ndivyo tunavyozihifadhi. Hiyo ndio procedure wanafaa kufuata. Iwapo kuko na breach, sheria inapatiana mikakati ya kufuata ama kanuni ambazo wanafaa kufuatilia. Kama kuko na data breach, for example hacking, wako na muda wa masaa 24 kupiga ripoti kwa commissioner ambaye ni mtunzi wa personal data ama data protection officer. Wako na masaa 24 kupiga ripoti na kusema hatua ambayo wamechukua kuweza kudhibiti ile data breach. Yeah, na ni muhimu kwa kampuni kujielimisha na kujifahamisha the do's and the don'ts wakati wa kukusanya habari za kibinafsi. Na tukiongea kuhusu ukusanyaji wa data ya kibinafsi tunazungumzia kampuni kubwa ambazo wanachukua kwa wingi. Kwa mfano mashule zina constitute the organizations ambazo ziko targeted na hii sheria. Hospitali za kibinafsi za serikali ziko exempted. All government agencies are exempted kwa hiyo sheria. For example, tuko na Registration of Persons Department ambayo ni ile department inaandikisha watu. For example, ukitaka passport, ukipata ID, birth certificate, Hao wako exempted na sheria kwa sababu hawa wamepewa ruhusa ya kuchukua hizi habari zote na kuzihifadhi.
Cheti cha kuzaliwa.
Kwa hivyo hao wako exempted, lakini kampuni yoyote ya kibinafsi, kwa mfano kampuni za mitandao ya simu, kampuni za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter hawako exempted. Wanafaa, na kampuni yoyote ambayo inafanya biashara Kenya, hata kama ni kampuni ya kimataifa, inafaa kuhakikisha wanafuatilia hizi sheria kwa sababu sheria ni za Kenya, na kama wanafanya biashara yao Kenya, basi hiyo sheria pia inawatarget. Yeah.
Naam. Katika dakika za kuhesabika tu, pengine ujumbe wako kwa Mkenya yule ambaye kila siku yuko mtandaoni na pengine taarifa zake za kibinafsi ziko pale nje, ujumbe wako tu kwake katika dakika za kuhesabika.
Jambo la muhimu kwa Wakenya kufahamu ni kwamba wakati tunazungumzia uhifadhi wa habari za kibinafsi zinaanza na wewe mwenyewe, wewe binafsi. Hakikisha ile data unapatiana iko limited, Mahali popote unapoenda hakikisha kama ni kutumia mitandao ya kijamii, limit the information you give, usipatiane information yako yote, jaribu kujiprotect. Make sure kama kuko na data breach ama SIM swap fraud imetokea, basi kuna mikakati ambayo unaweza ukafuatilia na ukaweza ukapata usaidizi. Ni vizuri pia kuripoti breach kwa polisi. Unaweza pia kuripoti kwa data commissioner. Ukienda kwa tovuti ya odpc.go.ke utaweza ukaripoti data breach na wataweza wakafuatilia na kukupatia usaidizi unaofaa.
Una umuhimu gani, ukimalizia tu, huwa kuna umuhimu gani mtu amepoteza pengine simu yake ya mkononi kwenda kupiga ripoti kwa polisi?
Ni muhimu sana kwa sababu ukipoteza simu yako inaweza ikatumiwa kufanya wizi. Hilo ni moja. Wanaweza wakafanya sim swap. Wakifanya sim swap wanaweza kuibia pesa zako katika benki, wanaweza fanya impersonification. So ni muhimu ukipoteza simu unapiga ripoti, unapewa abstract, hata kama ile simu haitapatikana, in case ikitumika kwenye wizi ama kufanya ukora wowote ule, basi wewe unakuwa protected kwa sababu usharipoti, simu yako ishapotea. Hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu pia kuhakikisha ya kwamba kwa mfano ukitumia ile scratch card, ile kadi hera ume scratch umeweka kwa simu yako, basi unakatakata unatupa kabisa, kwa sababu kunao wezi wanaweza wanaenda nayo mahali fulani wanafanya jambazi, alafu kandi yako inaweza ikafuatiliwa, inasemekana wewe ndio uliweka kwa simu yako Kwa hivyo kabla ujitetee na ionekane huko hapo, basi utakuwa umeathirika sana.
mara ya mwisho. Kweli kabisa. Shukran sana Bwana Benson Mugambi. Bila shaka mada hiyo ama mazungumzo haya yanaweza kuendelea katika lisaa lingine lijao ama hata siku nzima ukipenda, lakini tunasema asante sana kwa kuja hapa KBC, kwa kukubali kuja kuzungumza nasi. Tulikuwa tunazungumza tu umuhimu wa wewe kuzihakikisha kwamba taarifa zako za kibinafsi ni salama. Kwa hivyo ni mengi tu ambayo tumezungumza hapa ndani, tukitumai kwamba mawili matatu umeweza kuyapata. Mimi sina la ziada kwa niaba ya mgeni wangu hapa ndani, tunasema shukran sana kwa muda wako. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara amekuwa ni Byron Abuli. Troy Joy namwona anajiandaa kwa taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo usiende mbali, maasalam.